Kwa sababu mimi nilipokuja shule hapa, afisa elimu alikuwa ni mzungu mrefu, ndio afisa elimu wa wilaya.
Mwaka gani huo?
Pale palikuwa panaitwa Uzunguni, kwa sababu Mwafrika haruhusiwi kabisa kukanyaga pale. Ni wazungu ndio wanakuja kwenda pale. Si tulipokuwa wadogo tunataka kwenda kuona kwamba hivi pale kuna nini. Tunakwenda mpaka pale tunaangalia wazungu ambao ndio watawala wakija pale kupumzika. Kwa mzungu mmoja mrefu anavaa kaptula alafu anakuja hapo pale shuleni. Jambo lingine, kila wakati ndugu zangu tunaambiwa viongozi wanakuja na watoto wa shule wanajaa, wanaambiwa someni, ninyi ndio wabunge wa kesho, ninyi ndio mawaziri wa kesho. Na mimi hilo nimeshuhudia. Mwaka 65, nadhani Onesimo anakumbuka kidogo, Alagarima anakumbuka, tulipompata mbunge wa kwanza wa wilaya ya Monduli. Monduli ilikuwa ni Kiteto, Simanjiro, Monduli yenyewe na Longido na Ngorongoro ndio jimbo. Ndio jimbo. Ndio jimbo moja. Tunapiga kura wote kumtafuta mbunge. Siku hiyo nakumbuka wagombea wawili wakija, na mimi nilikuwa niko shuleni, lakini ni mkubwa kwa sababu niko darasa la 8. 1965. Akaja Edward Mbarnoti ndio mgombea na Edward Moringe Sokoine. Sokoine alama yake ni jembe. Mbarnoti alama yake ni nyumba. Kwa hiyo tunaambiwa chagua nyumba au chagua jembe. Alafu wilaya zote mpaka Ngorongoro kule ndio wanapiga kura kwa sababu tunamchagua nani? Jamani, historia hiyo mnaifahamu? Tukamchagua Edward Moringe Sokoine, ndio mbunge wa kwanza wa wilaya iliyokuwa ikiitwa Masai Land. Masai Land. Ilikuwa inaitwa Masai Land kabla hatujapata uhuru. Tulipopata uhuru ndio ikaja sasa Monduli. Kwa hiyo Monduli imebeba jina la maeneo wilaya zote za Masaini, ndio maana tunaitwa Irkisongo. Kwa hiyo Mwaloimet alikuwa mbunge wa Irkisongo wote, ukiondoa wale wa Kenya nao wanaitwa Loitoktok kwa sababu upande huo nao wanaitwa. Kwa hiyo nakumbuka.